Hello everyone, I hope you're enjoying the show so far. This is round 2. Na katika hii round, madada watakuwa wanauliza kijana huyu maswali ili kutaka kumjua kwa kina na iwapo matarajio yao yatajibiwa, na baada ya kila jibu wasichana hawa wataamua kama watabaki ama wataondoka kwenye mchezo.
Enjoy. Naam, tuliona katika round 1 kwamba msichana mmoja alijitoa na sasa tumebaki na mabinti hawa, na kama tulivyoeleza ni wakati wao kuuliza maswali ili wapate kukujua kwa zaidi. So, vipi dada?
Poa sana.
Tuambie, uko na swali lolote? Tunataka swali moja kwake ili ukapate kumuelewa vizuri.
Mimi nilikuwa nataka kumuuliza endapo atanioa, je, atakuwa na confidence na mimi mahali popote venye niko, atanipenda? Yeah.
Naam, umesikia swali hilo?
Nimelisikia.
Unaweza songa.
Oh, amesema endapo kama nitamuoa. Kusema ule ukweli, hilo swali kulijibu huko mbele ni vigumu kwa sababu kwa sasa tayari kusema nitamuoa ni uongo. So sitamuoa. Sasa kama sitamuoa inamaanisha siwezi endelea huko mbele. Amesema endapo nitamuoa, so sitamuoa.
Aha. Labda sijui afanye clarification.
Yeah, maybe clarification.
Anasema yeye kumaanisha hauko tayari kuoa ama?
Si ati siko tayari kuoa. Nimechoka kwa single. Lakini kulingana na swali lake na venye amejieleza na pia katika makaratasi hayo kuna vigezo ambavyo pia mimi nilikuwa nimeweka hapo katika kumtafuta yule mpenzi ambaye naweza tosheka naye. So kulingana na swali lake ndo nikajibu hivyo. Endapo kama nitamuoa, endapo basi sitamuoa. Endapo kama sitamuoa je? Manake ni kama sitamuoa. Sijui kama naeleweka vile. Okay, endapo kama nitamuoa nitakuwa na confident mbele ya watu kumkubali venye yuko na so inamaanisha kitambo niamue kumuoa inamaanisha nimeamua. Kumaanisha siwezi shindwa na confident. Si ni hivyo? Kitambo niamue kumuoa inamaanisha siwezi shindwa na confident kwa sababu tayari huo uamuzi wa kumuoa inamaanisha nimeamua lolote na liwe, si ndio? Sijui kama imejibika hapo.
Umetosheka na jibu lake?
Nimetosheka.
Asante.
Vipi dada?
Poa sana.
Swali lako.
Siishiwi na maswali. Bro, sawa, useme niko tayari kuolewa na wewe, lakini naona hapa umepanga wewe uwe na watoto wanne. Wewe tayari umejipangia watoto wanne. Sawa, niko tayari kuzaa watoto wanne. Ikitokea nimepata mwingine watano, je, unaniacha au? Alafu chengine ni kwamba uko tayari kuwalea watoto wanne au ndio umepanga tu nataka watoto wanne? Kwa sababu lazima ufanye majukumu yako wewe kama baba.
Asante. Ndio maana nikasema nataka watoto wanne kwa sababu hao katika mipangilio, unajua ukipanga kitu inamaanisha umejipanga utakimaliza vipi ama utakifanyaje. So watoto wanne kwangu mimi wanatosha. Na ukisema ukipata mtoto wa tano, labda watano hata kwa wangu, kwa sababu mimi there is family planning na kwa sababu ya vigezo na kwa maanisha mimi mwenyewe nataka watoto wanne.
Thank you, thank you, thank you. Yani umefail kama mwanaume, yani umefail kama bwana, kwa sababu mimi niko kwenye ndoa yako and I trust you na siwezi kukusaliti. So huwezi niambia kwamba mimi nimepata mimba ya mtoto wa tano then uniambie ya kwamba mtoto sio wako. How comes? Huh?
Okay. Okay, asante. Hatugombani, lakini ni ukweli watu huoana kwa ndoa lakini pia wakapata watoto nje ya ndoa. Na pia sasa hii tuna discuss ili tujue nitaweza kukuoa ama la. Si ati nishakuoa tayari ama nishakuchukua.
Nimeseka. Watu wanasema nimeseka kwa sababu yani nimecheka kwa sababu huwezi kujipangia maximum ya watoto wenyewe unaweza kuzaliwa au kuwapata wewe kwenye ndoa yako.
Hivi sijui kama unalielewa hilo. Na ukimforce mke wako atumie family planning, ni kama unampatia magonjwa ndani yake, kwa sababu humtakii heri. Family planning it's not good for us. Umeelewa eh?
Oh.
Lakini unapompatia family planning unamuumiza.
Asante, nimekuelewa, lakini naona ni kama unanipeleka katika mipangilio yako, wakati mimi mwenyewe I have my own principles, na principles zangu ni kwamba maisha siku hizi ni kujipanga, sawa? So ukiniambia mimi siwezi panga watoto wanne, ni kama unataka nifanye venye unataka, but I have my own principles.
Asante.
That's why nimeandika hizo karatasi kuwa mwenye namtaka mimi lazima awe na hivyo vigezo kwa hiyo karatasi.
Sio venye nataka, lakini venye Mungu anataka.
Kwa hivyo kama sivyo venye
Kwa sababu wewe uko na mayai mengi, huwezi niambia utaka watoto wanne peke yake. Hiyo tayari inaonyesha kwamba hata nje unaweza kuzaa watoto wanne wengine, kwa sababu kwa huyo mwanamke umetaka kuzalia watoto wanne peke yake. Mwingine akikuzalia wanne unatosheka, unaenda kuzalia wengine wanne. Asante baba.
Kumaanisha bado uko ama?
Yani mimi ameshanishinda. Kwa sababu mtu mwenye ananipangia uzazi simwezi.
Sawa sawa, kwa hivyo unajitoa kwa mchezo.
Ya, anajitoa kwa sababu anataka kuwa na watoto zaidi ya 10. Asante.
Asante pia kwa kupungua katika orodha hii, kwa sababu mlikuwa wengi mpaka nilikuwa nasema jamani,